Tunaangazia siku ya maji ulimwenguni, lakini kuna mapungufu mengi ambayo yapo katika sekta hii. Wengi wanapata maji, wengine wanakosa. Sekta hii licha ya kwamba iko na sheria nzuri nyingi ambazo zimewekwa, lakini bado ina mapungufu tele. Enoch, tatizo liko wapi? Sheria zimewekwa, tukiangalia katika sheria iliyopitishwa na bunge ya mwaka 2016, lakini bado watu wanaiba maji kila kona.
Asante sana Suleiman kwa hiyo swali na ndiyo, kama nchi ya Kenya na serikali ambayo imekuwa na yenye iliyoko, ni kweli ya kwamba wameweka mikakati haswa za kushughulikia maji katika nchi ya Kenya, na pia sheria ambazo ziko zimewekwa zinazungumzia vile maji inafaa kutumiwa katika nchi ya Kenya. Lakini ile shida kidogo tuko kama nchi na sababu sehemu zingine nchini Kenya hawana maji ni kwa sababu kama nchi tumeshughulikia sana maji ambayo inatoka kwa mifereji, maji visima ambazo zinachimbwa. Na hii shida ya visima kuchimbwa katika hii nchi ya Kenya mimi inatokana na sababu moja. Wanasiasa wetu unajua, wakitafuta kura kwa manifesto yao wanaahidi wananchi wa kwamba watawapatia maji wakipewa kiti. So unaona huyu mwanasiasa kwa akili yake ni kuchimbia wananchi visima ya maji, ni kuwekea wananchi pipe ya maji, mifereji ya maji, lakini anasahau ya kwamba hii maji inatoka sehemu fulani. So ukiona asilimia mingi ya fedha ya serikali ya Kenya inaenda kuchimba visima ya maji, inaenda kwa mifereji ya maji, inaenda kwa damu za maji. Wanasahau ya kwamba hii maji inatoka mahali ambayo tunaita catchments ama water towers, ambapo nilisema hapo awali ziko katika hali mbaya saa hizi vile tunazungumza. So serikali ingeweza kubadilisha hizo hela na kupea kipaumbele rasilimali za maji ndio tuweze kupata maji ya kutosha ya kusupply wananchi. Inafaa ipatie hela mingi katika catchment conservation. Na pia kuna local communities, kuna wananchi ambao wako karibu na hizi rasilimali za maji. Tusipowatumia kama serikali ama tusipowatumia kama wafadhili hawa communities, kuongea na wao, kuzungumza na wao, watupatie solutions vile tutaweza kuongeza maji ndio iweze kutirika kwa mito, ndio iweze kurecharge hizo visima za maji ambayo zinachimbwa, basi kama nchi tunaelekea kuwa desert 100%. Asilimia moja tunaenda kuwa jangwani tusipoangalia catchments zetu. So hizi communities ambazo pia zingine hata zimeundwa katika sheria ya maji ya Water Act 2016. Moja, katika Water Act 2016 kuna provision ambayo ina mandate serikali itengeneze a Water Resource Users Association. Ukienda kwa idara ya misitu kuna
Enoch, kuna hoja umeizungumzia hapo kwamba huenda tukawa jangwani. Kwa nini tunakodolea suala hili la kuwa jangwani kwa sasa hivi na kuwa na upungufu wa maji kwa kiwango kikubwa zaidi? Enoch, umelipata swali langu?
sijui kama nimekupata hapo, sijapata hiyo swali Suleiman, mitambo yako bado tu inaleta changamoto kidogo.
Naam, umesema kwamba katika hoja zako ambazo uko unazitoa kwamba huenda kwamba taifa la Kenya likawa jipata jangwani na likawa na upungufu mkubwa wa maji. Kwa nini tunaweza tukajipata katika hali hiyo na tuna maji ya kutosha hususan katika eneo la Wajir na Turkana?
Kenya ina maji ya kutosha, lakini vile tunatumia hatuitumii kwa njia ambayo inafaa. Tuna overuse ile kidogo. Na sahizi ukiangalia kuna ripoti ya World Bank ilireleasiwa mwaka wa 2018 inasema kwamba maji ya Kenya Saa hizi renewable fresh water resources iko 493 cubic meters per capita. Na WHO thresholds inasema renewable fresh water resources haifai kuwa chini ya cubic meters 1,000. Kwa hivyo unaona kama nchi tuko chini sana, tuko katika hali mbaya. Kwa hivyo tunafaa kama nchi tujue tutafanyaje, mikakati gani tutaweka, ni policies gani tuko nazo inaweza kutuwezesha tuweze kupita 1000 cubic meters per capita, ndio hii nchi isiweze kuwa jangwa na wananchi wote waweze kupata maji.
Mm-hmm. Bila shaka, kabla sijaondoka kwako, kuna hili swali lingine.
Yeah.
Je, jukumu la serikali ni lipi hasa kuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata maji safi, anapata maeneo safi, na vile vile vipi serikali inaweza kulinda haya maeneo ya chemichemi za maji na vyanzo vya maji?
Jambo la kwanza serikali inafaa kufanya ni moja, waweze kufinance ama kuinvest kwa rasilimali za maji vile wana invest kwa water supply, kuchimba maji na kulay pipelines ya kusupply wananchi maji. Vile wanachimba dams 100. Nimesikia Rais William Ruto akiongelea mambo ya kutengeneza dams 100, lakini tunajiuliza kama wanasayansi katika rasilimali ya maji, hii maji yanatoka wapi? Haya dams inajengwa wapi? Na kama inajengwa, maji yanatoka wapi? Tutaongezaje maji ndio hizi dams ipate na mazingira pia ipate yake, kwa sababu mazingira miti inataka maji, wanyama wa pori wanataka maji, wanyama wa maji pia wanataka hiyo maji ikiwa safi na hali ambayo ni mzuri, inaweza imarisha maisha yao pia. So ni jambo ambalo tunaita ya kwamba it's an entire ecosystem. Watu tuweze kuangalia an entire ecosystem, si tu maji inatoka kwa tap, si tu maji ya damu. Tukibalance hii, basi Kenya tutakuwa nchi ambayo ni water secure.
Asante sana. Niende kwake Samuel Kinyanjui, nashuku anatupata sasa hivi kwa njia iliyo shwari kabisa. Samuel Kinyanjui, sasa hivi tumeona katika baadhi ya maeneo humu nchini kama vile Mandera, Isiolo, hata hapa jijini Nairobi kwamba kumeanza kupatikana ama mvua imeanza kunyesha licha ya kwamba ni chache, lakini unapopita katika baadhi ya miji unapata kwamba maji haya yanapita tu ama hata yanaleta mafuriko, hatuyahifadhi. Njia gani bora ya kuanza kuhifadhi maji kwa taifa la Kenya?
Asante sana Suleiman, na hilo ni jambo la muhimu sana ambayo tunafaa kuhifadhi maji yote ambayo tunayapata. Na nilivyosema mwanzoni, ni jukumu la kila mmoja wetu kuwa na hiyo elimu, hiyo kujituma kwenda kuhifadhi hayo maji, ikuwe ni ya mvua, unafanya rain harvesting. Lakini kuna changamoto ni nataka kutoa ya kwamba hii mambo ya maji na uhifadhi wa maji sio jambo la ma stakeholder ama wadau, ni ya wadau wote, na ni vizuri sana serikali kuhusisha private sector na pia provide framework na incentives ambayo zina incite our private sector kufanya ile jukumu ya maji kama ni water harvesting, kuwe na good incentives and promotion of the facilities zinahitajika kuhifadhi yale maji. Na pia ambavyo nikirudia kidogo kwenye swali ambalo uliuliza Enoch, jukumu ambalo tunaweza fanya kuhakikisha kwamba maji safi yanapatikana kwa watu wengi iwezekanavyo hapa nchini. Ni changamoto sana sana kwa serikali kulipisha ushuru kwa private sector ama stakeholders ambao wanasafisha maji ya community. Kunayo ile sheria ya kufanya excise tax kwa maji ambayo yanasafishwa, na ni vizuri sababu hiyo ni jukumu ya kutafuta revenue. Lakini ukiangalia hasa kwa ile community, kwa very remote communities ambayo wanafanya hiyo kusafisha maji na watu wanalipa gharama kidogo, shilingi 2 kwa mtungi kuchukua yale maji safi. Hawafai, na hiyo ni kitu inafaa iangaliwe sana, na tunaona kwamba communities wengi humo ndani ndani wanaumia kwa sababu ya policies na sheria zingine kama hizo. So ni jukumu ya kila mmoja wetu kufanya hivyo. Kama ni tap ina run kwako, unajua kuizima, na all the initiatives that save the water that you have in your house, you should be able to do them. Asante.
Asante sana. Na pia kuna hili swala la maji ambalo tumekuwa tukiliona hususan katika maeneo hayo ya Turkana. Kuna wakati mmoja tumeona maji yakiweza kupatikana pale, lakini kuna hili swala la kuweza kuzingatia zaidi swala la kuweka visima ambavyo vinaendeshwa kutumia sola. Kama wewe mtaalam na mshikadau hususan Samuel, katika utumizi wa sola katika usukumaji ama kuweza kutoa maji, muhimu ya kukumbatia teknolojia hii ni ipi?
Ni vizuri na umeuliza kama saizi niko hapa Turkana Kakuma, ambapo kuna maji, one of the biggest water tables underground. Ya kwanza, kutumia miale ya jua kutoa yale maji chini ni jambo ambalo ni
Mm? Mm-hmm.
Slime, unasikia?
Nakusikia vizuri, tunakusikia vizuri.
Asante. Asante, asante, asante.
Mm-hmm.
Nasema kama hapa Turkana, na ni vizuri sana manake tumekuwa na hiyo mazungumzo na hiyo sherehe ya watu katika Turkana, ambapo ni kaunti iko na haja ya kuhakikisha watu wanapata maji safi, iko na a lot of underground water, na hasa kutumia ile solar, ile miale ya jua, ile renewable energy kutoa ile maji chini ni jambo ambalo linatuhakikisha kwamba tuna we going green, tunatumia ile green energy, renewable energy ambayo ni jambo muhimu sana, na tunaenda step further kusafisha yale maji pia kutumia yale miale ya jua, na inafika pia sio kusafisha maji ya kunywa peke yake, ni kusafisha pia maji ya usafi kwa mahali ambapo watu wanaweza kwenda kujisaidia. Inahakikisha ile sanitation, kwa kimombo sanitation ya binadamu kwa makazi yote. Sana sana naweza sema hapa Turkana, Kakuma ndio tuko, ni kuhakikisha kwamba watu wote katika refugee camp katika Turkana County wanapata maji safi ya kunywa na sanitation pia ni jambo bora zaidi na renewable and sustainable manner.
Asante sana Bwana Samuel Kinyanjui kwa wakati wako na pia vile vile kuweza kutuchanganulia masuala hayo. Enoch, kwa dakika moja tu, sekta ya kawi na sekta ya maji zinashikania wapi?
Asante sana kwa hiyo swala. Of course, sekta ya kawi inahitaji maji kwa sababu ukiangalia hydropowers zinategemea maji ndio iweze zinategemea mito ndio iweze ku generate hiyo power. Kwa mfano ukiangalia Masinga Dam inategemea Tana River. Kwa hivyo Tana River kwa saa hii ikiweza kukauka, basi sekta ya kawi itaathirika. Ukiangalia pia sekta ya geothermal, sijui geothermal inaitwaje kwa Kiswahili, lakini hiyo ndio neno wananchi wanaelewa. Pia inategemea maji kwa sababu ukiangalia Naivasha sub county ambapo wana produce geothermal power, unaona kwamba hiyo geothermal inarichajiwa na Lake Naivasha kupitia chini ama ground.
Mvuke wa ardhini.
So Lake Naivasha ikikauka saa hii, pia geothermal ambayo tunajua kwamba ni clean green energy itaathirika na pia itaathiri juhudi za serikali kuhakikisha kwamba nchi ya Kenya itakuwa by 2030 itakuwa ime transition to clean energy.
Clean energy.
So bado tu ninasema ya kwamba focus lazima ikue kwa watersheds, water catchments, water towers, kwa sababu sekta ya kawi haiwezi imarika mpaka tuhakikishe ya kwamba Kenya iko na maji ya kutosha.
Asante sana. Huyo ni Enoch Kimenta ambaye ni mmoja wa wataalamu masuala ya sekta ya maji, na vile vile tumezungumza naye Samuel Kinyanjui ambaye pia vile vile ameweza kutufahamisha umuhimu wa kutumia miale ya jua katika kusukuma maji kutoka ardhini hadi juu, na vile vile suala hilo iwapo litakumbatiwa vyema, amezungumza kwamba huenda likasaidia pakubwa katika usafi wa binadamu katika makazi yao na vile vile katika shughuli zao za kila siku. Kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha jukwaa la KTN. Mimi ni Suleiman Yeri, niseme kwaheri, ubaki na wingi wa kheri, masal kheri.